Yako maeneo ambayo ni hatari sana kwa huduma, nayo yanaitwa chakula. Usipohate kula, ukataka ule kila sehemu na ule kwa kila mtu na ule kinachokujia, huduma yako utaikuta jalalani, chooni. Chooni. Huduma nyingi. Mama, kadada, wewe unayenitolea macho, yaani wewe usingekuwa na kula kula, sasa hivi ungekuwa mtumishi mzuri. Ila kula sasa, naenda kwa bibi kula. Na wazazi mlivyo ajabu, ukishazaa watoto unapeleka kwa bibi, hajaokoka, anakunywa pombe, anagonga ugoro. Kwani watoto wengi si mlikunywa pombe kwa bibi zenu? Ugoro mlijifunzia kwa bibi. You cannot grow until you have some boundaries. Nimejifunza vya kutosha kwa habari ya kula chakula. Never allow what we call the comfort food in your life. Soda tunaita comfort food. Umeshiba, umekunywa maji vizuri, lakini unasikia karoho kanakwambia kunywa na soda. Na unywe coca, unywe ile mnaitaje ile Pepsi baridi. Yaani mama anakwambia nisipokunywa Pepsi baridi, hajajua anaua kongosho. Sasa mimi haya yanihusu sana, habari za afya mtakutana na mwalimu wa afya baadaye. Ngoja mimi nizungumze mambo ya rohoni sana tu. Nilielewa kwa nini watu wengi vitu vya kiroho vimekufa. Mara nyingi wameandaliwa na shetani mezani. Akishajua wewe ni mchungaji unayesumbua sana, atakuandalia chakula. Nakumbuka mwaka mmoja tulikuwa hapa kanisani, ni mwaka juzi I think 2023. Nikiwa hapa mimi nilikuwa napenda kula kisamvu. Na kisamvu chenyewe ameandaa Mama Jide, mshirika wangu ambaye tulianza wote huduma. Mshirika wangu tumeanza wote huduma, na niliombea mikono yake akawa anaandaa. Katikati para akaachana na mambo ya Mungu, akaanza kuhangaika kutafuta pesa, vurugu zikawa nyingi sana. Sikutake care. Siku moja tukiwa tulikuwa na sherehe sijui hapa, kuna kitu kilikuwa kimefanyika. Ilikuwa ni nini? Ni Christmas, eh? Okay? Ilikuwa Christmas. Na kwa sababu mimi sisherehekei Christmas, ila wanangu wanasherehekea Christmas kwa sababu wameolewa kwenye wanaume ambao wanasherehekea Christmas. Yule binti akaandaa chakula, kuku, kisamvu pia na soda na korokoro dedidi na ndindindi, vikaletwa kwa baba ale. Nyumbani kwake vilikotoka vimetoka salama. Katikati ya njia ya barabara ya kutoka kwa Mama Jide kuja kanisa la zamani lilikokuwa, katikati pale vibibi vimepigia mahesabu, vimehesabu ramuli, vimegonga ramuli, vimeelewa, vikaona rohoni kwamba sasa sisi ndo mamajusi wa mji wa Membe Saba. Sasa mtatuambia nini? Hii chakula iendi kuliwa na mtu mwingine, ni Bishop Kakiziba anayetuharibu. Wakamuwahi aliyekuwa amebeba chakula, wakamimina wanavyovitaka kwenye chakula na wakamimina wanavyotaka kwenye kisamvu, na vile Kakiziba anapenda kisamvu, wakaandaa wakamaliza. Wako mamajusi wanapiga mahesabu, wakupe nini? Yaani nguo inatoka Kariakoo haifiki Miembe Saba, hapo katikati wameifanyia wanachokitaka, unaleta nguo nyingine ya kwako, leta kanao kanao, unaondoka nao. Mamajusi wa mji wamepiga mahesabu, wamemaliza, wakaleta kile chakula, wakafika hapo, baba tumekuletea kitu, tumekuletea ule. Nikamwambia pelekeni madhabahuni. Kitendo cha vile vyakula kuwekwa madhabahuni tu, runinga kubwa ikaja kwangu. Runinga kubwa ikaja kwangu. Nikaona kile chakula kilichotoka kwa Mama Jide kimetolewa, zile soda zimetolewa, zimewekwa nyingine. Sasa iliyowekwa inakuja kukata ulimi wangu. Yaani kama kuna mkasi unakata. Nikamwambia chukueni chakula mtupe. Tupa aliyekileta mchawi huyo. Kimetoka wapi? Akasema kwa Mama Jide. Akasema mwambie Mama Jide mchawi. Ilikuwa kimbembe. Yule mama akazira kuja kanisani kwa sababu nimekataa kula chakula alichokituma.